Apewe sifa mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa tena Omega, na kando yako hapana mwingine, na kando yako.
Biblia inasema kwamba let God be true and every man a liar. Hebu na Mungu awe wa kweli na watu wote wa uongo. Kwa hivyo Mungu ni wa ukweli. Maandiko yasema kwamba God who cannot lie has promised. God who cannot lie has promised. Ni nani aliyeahidi? Mungu ambaye hawezi kudanganya ndiye aliyeahidi ahadi zote. God who cannot lie. Yesu akasema kwamba I am the way, I am the truth, I am the life. Kwa hivyo Yesu, Mungu mwenyewe Baba, ni Mungu wa kweli. Yesu akasema mimi ndimi ukweli. Na Yesu akasema atakapokuja huyu Roho wa kweli atawaongozeni kwenye kweli yote. Mahali pengine Yesu anasema kwamba Father, sanctify them with thy word, thy word is truth. Baba, watakase kwa neno lako, neno lako ni ukweli. Tuna Mungu ambaye ni wa kweli, neno la Mungu ambalo ni ukweli, Yesu Kristo ambaye ni ukweli, Roho wa Mungu ambaye ni Roho wa ukweli. Kwa hivyo tunapozaliwa mara ya pili, kama vile maandiko yasema, you must be born again. Wakati Nicodemus amekuja kuuliza maswali usiku, alikuja usiku, Yesu akamwambia you must be born again. Unazaliwa wapi? Sio kimwili tena, bali ni kiroho. Roho zetu lazima zizaliwe tena. Kwa hivyo unapozaliwa tena kwa neno la Mungu ambalo ni ukweli, unakuwa mtoto wa ukweli. Unapozaliwa kwa Roho wa Mungu ambaye ni wa kweli, unakuwa mtoto wa kweli. Unapozaliwa kwa damu ya mwana kondoo Yesu ambaye ni ukweli, unafanyika mwana wa kweli. Unapozaliwa na Mungu Baba ambaye ni kweli, unakuwa mwana wa ukweli. Kwa hivyo sisi Wakristo ambao tumeokoka, tumezaliwa mara ya pili, Bwana hatazamii, Mungu hatazamii tuongee uongo hata wapi. Usijaribu kujiokoa na uongo mahali popote. Nena ukweli. Ukweli mwenyewe utakukomboa, utakuweka huru. Biblia inasema katika Injili ya Yohana 8 mstari wake 32, mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ukweli unatuweka huru siku zote. Usiogope siku zote kuongea ukweli, ongea ukweli. Usijaribu kujiepusha ama kujiokoa na uongo. No, uongo ni asili ya shetani, ni operation ya shetani ya kimapepo. Ongea ukweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatuambia geukieni, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Maonyo ya Mungu ni ya kweli, inaturejesha kwenye njia za Mungu za kweli. Anasema atatujulisha maneno yake ambayo ni ya kweli tutakapogeuka tumrudie. Glory be to God. Anatamani kuwa na ushirika na wewe. Na hebu nikwambie, kuna manufaa mengi ambayo utapata. Kuna baraka nyingi. Wewe ndio utafaidika zaidi utakapogeukia maonyo ya Mungu. Wewe ndiwe utakayefaidika zaidi, kwa maana maonyo yake itatuelekeza, kama vile Biblia inasema kwamba atatumwagia roho wake, atatujulisheni maneno yake na atatuelekeza kwa njia zake. Bwana asifiwe. Maandiko yasema tunapoenda katika kitabu hicho cha Mithali 29 na mstari wa kwanza, yasema kwamba Mithali 29 na mstari wa kwanza, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Kizungu chasema, he that is often reproved and hardens his heart shall be broken beyond repair, beyond repair, beyond repair. Mungu anakuonya. Unajua Mungu hakuna kitu hajui. Jicho lake laona kila mahali akiwa mbinguni, na uwepo wake uko kila mahali. Sikio lake lasikia kila kitu. Baraza zote ambazo zimejengwa, zimetengezwa kwa ajili yako ili waweze kukupangia mabaya, Mungu anasikia kwa sikio lake. Anaona mitego yote uliyowekewa. Na kwa hivyo anakuonya tokana na hali ya kujua. From a position of knowing what is happening and you do not know. Kwa hivyo anakuja ili akufichulie, akufunulie, ni kwa manufaa yako, ni kwa faida yako, ni kwa baraka zako. Kwa hivyo hatupaswi kukausha shingo zetu wakati Bwana anatuonya, wakati Roho wa Mungu anatuonya. Hebu tufanye mioyo yetu miororo na ili Mungu aweze kutufanyia kazi. Tunapoangalia kitabu cha Luka, Injili Luka mlango wa 19, wakati Yesu alikuwa anaingia katika Yerusalemu, hebu tusome ubeti wake 42, tuanze 41. Luka, Injili ya Luka mlango wa 19, tuanze 41, 42, 3 na 4. Maandiko yasema hivi: alipofika karibu aliona mji akaulilia. Yesu alipofika karibu na Yerusalemu, alikuwa anaelekea ndani ya Yerusalemu, alipouona akalilia Yerusalemu. Kwa nini? Kwa maana kuna mambo alifunuliwa na Mungu. Kuna mambo alionyeshwa kuhusu Yerusalemu ambayo yatatendeka baadaye. Yerusalemu isipobadilika sasa, isipogeukia maonyo ya Mungu, hebu tuendelee. Alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Ukiona neno laiti utajua kwamba kuna majuto. Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii, siku hii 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 hii, sio ujue kesho, sio jana, siku hii. Kuna mambo ambayo lazima uyajue leo. Usipoyajua leo, jameni, hautaokoka, hautaepushwa kwenye janga na shida zote. Kuna mambo lazima uyajue leo, na kuyajua leo lazima uwe na ushirika na Mungu. Lazima muwe mnapelekana, mnaongea, mko katika ushirika, anakunenea, anakuzungumzia, unayasikia, unayafuata na inakuletea wokovu. Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, Yerusalemu. Kwa kuwa 43, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Kuna wakati utakuja wewe Yerusalemu ambapo utabomolewa. Maadui mataifa watakuja wakuzingire na wataangamiza Yerusalemu. Maandiko yasema hakuna jiwe litakuwa juu ya jiwe lingine. Na katika historia kanisa, tunaposoma historia ya Israeli, katika 70 AD Yerusalemu ilibomolewa. Lakini Mungu alikuwa amenena, alikuwa ameonya akiwa ndani ya Yesu Kristo. Lakini unajua Yerusalemu haikukaa na ushirika na Mungu. Hawakumpokea Yesu kama mwana wa Mungu, ama kama mjumbe aliyetumwa na Mungu, ama kama mwokozi. Na kwa hivyo they missed the day of their visitation. They missed the healing of their city and their land. Just that one moment, one moment like this, and they missed it. Na Yerusalemu iliangamizwa. Jameni, hatupaswi kwenda njia hiyo. Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni anataka kutuokoa, anataka kutusaidia. Anataka kutuokoa, anataka kutusaidia.
Anataka kutuondolea hata hii. Ninaamini na moyo wangu ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutuepusha coronavirus, COVID-19. Mungu ana uwezo wa kutuepusha ajali zote. Mungu ana uwezo wa kutuepusha mpaka magonjwa, airborne diseases, waterborne diseases. Ana uwezo wa kufanya uwe the right place at the right time, doing the right thing, that you are always at the right place at the right time, mahali ambapo adui hayupo. Mungu ana uwezo huo, ana uwezo wa kutuelekeza, lakini lazima maandiko yasema kwamba the steps of a good man are ordered of the Lord. Hatua za mwenye haki zaamuriwa na Mungu. Hatua za mwenye haki zaamuriwa na Mungu. Mungu angalipenda kuamuru hatua zako, na akiziamuru hautajikuta umetumbukia kwenye mashimo, hautajikuta kwenye mitego ya yule muovu. Na naamini tunaweza ishi miaka nyingi, tunaweza ishi hata karne moja, 100 years, tunaweza ishi hata miaka. Nilikuwa nasoma gazeti the other day, kuna mama mmoja Mwamerika mweusi amekufa, nafikiri siku nne zilizopita, na alikuwa na miaka 115. Miaka 115. Mungu anaweza sababisha tukaishi Bwana, tukijipeana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe watu wa kusikia sauti ya Mungu, kusikiza maonyo yake na kugeuka. Tuwe watu wa kutamani kuwa na ushirika na Mungu, na ushirika ni wa manufaa kwetu. Si ndio tutafaidika zaidi tokana na ushirika huo na Mungu. Mungu awabariki sana, na utaonana kwenye mahubiri mengine. Amen.
Ainuliwe Baba wa milele, apewe sifa mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa tena Omega, na kando yako hapana. Oh, ainuliwe, ainuliwe Baba wa milele, apewe sifa mfalme wa wafalme. Wewe ni Alfa tena